بالرأي أورق أيما إيراق. الأم أستاذ الأساتذة الأولي شغلت مآثرهم مدى الآفاق. وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Hiyo ilikuwa ni khutba ya Kiarabu. Sasa tutapata tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Twanza kwa kumshukuru Allah, mfalme wa kipekee, mtendeshaji nguvu. Twashuhudia kuwa hapana mola afaye kutukuzwa na kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, msimamizi wa mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake. Na pia twashuhudia kuwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume mteule. Rehema za Allah na amani zimwendee pamoja na ali zake na maswahaba zake waliotwahirika. Amma baad, wanazuoni wetu, wasimamizi wa madrasa wakiongozwa na Sheikh Muhammad Fayaz pamoja na wageni wetu mashuhuri na wazazi wetu tunaowapenda mliohudhuria katika hafla yetu maarufu kwa ajili ya kuitukuza elimu na kuwapongeza wanafunzi waliofuzu katika mitihani yao. Allah atalipa kila aina ya heri katika maisha yenu. Hivi sasa twaifasiri hutuba kiasi cha haja iliyotolewa kwa lugha ya Kiarabu. Anwani ya hutuba: mwanamke wa Kiislamu ni mtume katika nyumba yake na ni mlinganizi. Hafla tukufu, hakika Uislamu umebebesha familia ya Kiislamu majukumu makubwa na mazito kwa watu wake, na ayabebe hayo majukumu katika wazazi wawili, na anaingia katika hukumu yao kiasi itakavyowezekana. Na majukumu hayo ni majukumu ya malezi bora, kuwasomesha watoto wao na kuwalingania katika dini ya Uislamu. Kupitia mambo haya hupelekea kuokoa nafsi za watu kutokana na adhabu ya Allah inayoumiza na mateso yake. Yadhihirika wazi kuwa Na watu wenu na moto mkali. Kuni za moto huo ni watu na mawe. Wasimamizi wa moto huo ni malaika wakali sana, wenye nguvu kupita kiasi. Hawamwasi Allah kwa lolote aliloamrisha, na wanatenda daima wanaloamrisha. Kadhalika ameelezea kiongozi wa walezi na maduat Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mazito, asema sahaba mtukufu Abdullah kijana cha Umar, radhi za Allah ziwe juu yao, nimemsikia Mtume wa Allah asema, nyote ni wasimamizi, nyote mna majukumu, na kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu usimamizi wa majukumu yake. Kiongozi ana majukumu na atakwenda kuulizwa kuhusu usimamizi wa majukumu yake. Mume ana majukumu kwa familia yake na atakwenda kuulizwa kuhusu usimamizi wa majukumu yake. Mwanamke pia ana majukumu katika nyumba ya mume wake na atakwenda kuulizwa kuhusu usimamizi wa majukumu yake. Na mtumishi naye ana majukumu katika mali ya bosi wake na atakwenda kuulizwa kuhusu usimamizi wa majukumu yake. Amalizia Mtume, nyote mna majukumu na kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu alivyosimamia majukumu yake. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Wageni wetu mliohudhuria katika hafla yetu jioni ya leo, majukumu ya mwanamke wa Kiislamu hayakukoma tu kuweka usafi katika nyumba ya mume wake na kuandalia familia yake mapochopocho na vyakula vizuri vizuri vyenye kuvutia. Basi la thumma la, sivyo hivyo. Majukumu ya mwanamke wa Kiislamu yana mzunguko mpana ya kunufaisha umma wa Kiislamu. Lakini mama yangu wa Kiislamu, lini utafika ukamilifu wa utekelezaji wa majukumu haya? Kwa kujipamba tu na kushindana katika maharusi na kula mugoka na kupoteza muda kuangalia vipindi na filamu ambazo hazina akhlaki yoyote. Aha, amesema kweli mshairi, watarajia kufaulu na ufuate njia zake, basi jahazi ni vigumu kutembea juu ya nchi kavu. Kweli mwanamke wa Kiislamu ni msimamizi katika nyumba yake na ni mlinganizi. Mama zetu na dada zetu wa Kiislamu mnaotusikiza, kufaulu katika kutekeleza majukumu haya ni lazima uwe na ilmu na maarifa ya utekelezaji, kwani ilmu ndio mwongozo wa kila kitu. Enyi mama wa Kiislamu, yatakikana kuwe kielelezo chema katika majumba yenu, mujipambe na tabia za Kiislamu, muwe kweli katika maneno yenu, muwe kweli katika matendo yenu, muwe kweli katika ibada zenu. Aha, Amesema kweli mshairi, usikataze tabia mbovu na wewe waifanya, ni aibu kubwa kwako kufanya hivyo. Ewe mama wa Kiislamu, waamrisha watoto wako kutekeleza amri za Allah na kuepuka aliyokataza. Asema Mtume wetu Muhammad, rehema za Allah zimwendee na amani, hakumpa mzazi mtoto wake kitu bora zaidi kuliko tabia nzuri. Sasa tuelekea nyumba ya mwanamke wa Kiislamu aliyewajibika kutekeleza majukumu yake, naye ni mama yake Sheikh Abdul Qadir Jilani. Mama huyo alikuwa mwema, mcha Mungu, akimwomba Allah mara kwa mara amruzuku mtoto mwema. Allah akajibu dua yake. Mama zetu na dada zetu wa Kiislamu ambaye hajapata mtoto, je, waomba mtoto mwema? Na wale walioruzukiwa watoto, je, waombea mazuri? Jibu nalo mwenyewe. Sheikh Abdul Qadir Jilani alilelewa na mamake katika malezi ya Kiislamu yaliyojaa akhlaq nzuri. Mama huyo akimuhusia mwanawe ajipambe na sifa ya ukweli katika maisha yake. Sheikh Abdul Qadir Jilani alipofikisha umri wa kutafuta ilmu, mama yake alimwandalia safari ya kwenda kutafuta ilmu katika mji wa Baghdad na akampatia dirham 40 za matumizi. Sheikh Abdul Qadir Jilani asema, tulipofika ardhi ya Hamdan tukakutana na kundi la majambazi, wakachukua mizigo yake. Kisha mmoja kati ya majambazi akaniuliza, uko na kitu gani ndani ya mfuko wako? Akasema, niko na dirham 40. Jambazi akadhania si kweli, akaniacha. Likaja jambazi la pili likaniuliza, umebeba nini ndani ya mfuko wako? Nikamjibu, niko na dirham 40. Akabisha jambazi huyo, ni kweli niko na dirham 40. Akanichukua mpaka kwa mkubwa wao. Tulipofika, mkubwa wa majambazi akaniuliza, niko na kitu gani? Nikamjibu, niko na dirham 40. Kiongozi wa majambazi akastaajabu sana. Kisha akaniuliza, ni kitu gani kilichokufanya uwe mkweli kiasi hicho? Akasema, Sheikh Abdul Qadir Jilani ameniahidi mamangu nidumishe ukweli katika maisha yangu, naogopa kuvunja ahadi ya mamangu. Hapo hapo mkubwa wa majambazi uoga ukamwingia, akapiga makelele makubwa na kuzipasua pasua nguo zake. Akasema, jambazi wewe mkorofi, wewe kijana waogopa kuvunja ahadi ya mamako, nami nisiogopi kuvunja ahadi ya Allah. Chukua dinari zako na mzigo wako, na mimi nimetubia mbele yako, sifanyi tena kazi ya ujambazi mpaka kufa kwangu. Ikatukia batalioni yote ya majambazi kwa baraka ya ukweli. Mwisho tawaaga kwa maneno ya mwanafilosofi Billy Graham said, when wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. When character is lost, all is lost. Wa kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahma minkum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tutapata istiraha ambayo ni kasida tutasomewa na wanafunzi wetu wote kwa jumla, na ndio itakuwa ni kasida ya kufungia hii hafla yetu.
Pepo ya dunia Ya akhera na dunia. Pepo ya dunia ni mama
Aloniza kanilea, kanifunza
kila jema
ya akhera na dunia, namuombea salama, awe na njema afia, na ifikapo hatima, mema kujiondokea, namuombea salama, awe na njema afia, na ifikapo hatima, mema kujiondokea. Pepo ya dunia, pepo ya dunia,
pepo ya dunia,
pepo ya dunia ni mama,
pepo ya dunia ni mama, aloniza kanilea,
kanifunza kila jema ya akhera na dunia.
Pepo ya dunia ni mama, aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia. Namuombea salama, awe na njema pia,
na ifikapo hatima, mema kujiondokea. Namuombea salama, awe na njema afia, na ifikapo hatima, mema kujiondokea. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Wewe ni pumbao langu, niingiapo sabuni, wewe ndiye nuru yangu,
nipoteapo gizani.
Wewe ni pumbao langu, niingiapo sabuni, wewe ndiye nuru yangu, nipoteapo gizani. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwenguni. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwenguni. Pepo ya dunia,
dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama, aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia. Pepo ya dunia ni mama, aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia. Namuombea salama, mafi ifikapo hatima, mema kujiondokea.
Namuombea salama, awe na njema afia, na ifikapo hatima, mema kujiondokea. Pepo ya dunia, pepo ya dunia,
pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama.
Wewe ndipo ndio penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu. Ndiyo penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu. Nami namuomba Rabbi niwe wote watu, nalikariri ya Rabbi, wakirimu mama zetu. Nami namuomba Rabbi niwe wote watu, nalikariri ya Rabbi, wakirimu mama zetu.
Pepo ya dunia,
pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama, pepo ya dunia ni mama, aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia. Pepo ya dunia ni mama, aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia. Namuombea salama, awe na njema afia, na ifikapo hatima, mema kujiondokea. Namuombea salama, awe na njema afia, na ifikapo hatima, mema kujiondokea. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia
Kanilea.
Kweli kabisa.
Shukran. Sasa tumemaliza hafla yetu salama, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuna mengi ambayo twaweza kuzungumza, lakini kwa sababu ya wakati tuwaweza kufikisha ujumbe kwa wale ambao ni wenzetu katika uanzilishi, ni wenzetu katika wale ambao ni masinia katika Madrasatun Nur. Na ujumbe wenyewe ni kwamba innama hadhihi sayara allati rakibnaha fa innama tasiru bina ila aljanna. Tumepanda gari ambalo tumeamua kulipanda, na gari hili kwa wasia wangu ni kwamba ni gari ambalo latupeleka katika pepo. Nafikiri nikizungumza haya wale wenzangu wananifahamu. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atudumishe, atujalie tuwe tutashikilia jambo hili mpaka pale atakapotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nirejesha mic kwa mudiri wetu Al-Ustadh Juhud ndio achukue jukumu lililobakia. Tafadhali mingi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Shukrani kuzidisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufik ya kuyafanya haya machache katika mengi ambayo tuyafanya ndani ya Madrasatun Nur ambayo ikiongozwa ni wasimamizi wetu tuko nao hapa, min bainihim Sheikh Muhammad Hijaz akiongozana na Sheikh Idris, Mwenyezi Mungu awabarikie. Pia tuwashukuru wazazi kwa kutushika mikono yote na miguu yao ili jahazi hili liweze kufika mahala ambapo pamekusudiwa. Kwa sababu ya wakati, kama alivyosema miongoni mwa wanafunzi wetu Al-Ustadh Yunus, tuna mengi ya kuyazungumza kwa sababu hatukutani tukazungumza hayo mengi ila katika mahafili kama hayo, lakini pia huwa wakati unatubana, hatuwezi kujifungua zaidi kuyazungumza. Hafla ndiyo hiyo ambayo tumeiona, ni baadhi ya yale ambayo yapatikana katika madrasa, na tuomba mtuombe dua. Mwenyezi Mungu atupe kabuli, Mwenyezi Mungu atupe taufiki, yale ambayo yanatusumbua katika maisha yetu Mwenyezi Mungu aweze kuyatatua. Hivi sasa ni wakati wa kupata kalima ambao mara kwa mara jukwaa la kalima hii ni la mufti wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu. Haya tuyafanyayo ni miongozo kutoka kwao, wao wametusomesha na huja wakaangalia kile ambacho wametunyesha, je, kimefikia kiasi gani? Mufti wetu wa Mombasa Sheikh Shaban Abdul Musa, uwanja ni wako, utoe kalima ambayo itawapa nafasi vijana wapokee zawadi zao kwa mioyo mikunjufu. Falyatafadhal mashkuran mahjura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kullu alhamdi daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Nizielekeze shukrani hizi na pongezi hizi kwa walimu wa Madrasati Nur, lakini iwapo nitawasifu wenye kukimbia nisiwapongeze wenye kuwakimbiza ni makosa. Waswahili wanasema usimsifu akimbiao tu, msifu na mfukuzaye, kwa sababu lao angelikuwa mwenye kumfukuza hana mbio, mwenye kukimbia au mwenye kufukuzwa asingekwenda mbio. Sasa tunapowapongeza tukawasifu wale walimu wetu wa Madrasati Nur kwa kazi nzuri waifanyayo, lakini nyuma kuna watu wafukuzao ndio wakaenda mbio. Kuna watu wanawajenga, kuna watu wanawapa moyo, kuna watu wanawaangalia. Kwa hivyo tunawasifu wao wanaokimbia na tunawapongeza wale wanaowakimbiza. Mwenyezi Mungu aibarikie Madrasati Nur. Mwenyezi Mungu ajalie iendelee Madrasati Nur. Katika jambo ambalo limetufurahisha hapa, nikizungumza na ndugu yangu Ustadh Badru, ni kuona kwamba asilimia kubwa waliosoma ni watoto wa kike. Asilimia kubwa, karibu yote waliosoma ni watoto wa kike. Hii ni dalili kwamba umma unaokuja ni mzuri zaidi kuliko ulioko sasa. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu yule binti aliposimama pale kwenye jukwaa amesema, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mama ni madrasa, mama ni college, mama ni university, mama ndiyo kila somo. Akiandawa mama, tumeandaa mujitamai, tumeandaa dola, tumeandaa serikali, tumeandaa umma ambao ni bora unaosifika siku zijazo. Kwa hivyo alhamdulillah kuona kwamba watoto wa kike wamesoma namna ile, tena sio kusoma ilmu sharia tu, wamesoma hata ulum asria, fani za kileo zile kina jiografia wamezisoma, kama pengine mumezisikia kwa lugha ya Kiarabu. Na baada ya kusomwa zile jiografia na asria, kina sayansi kina nani, wakatiwa na Qur'ani ndani. Hakuna raha kama Muislamu mwanamke au mwanamume kuisoma Qur'ani janibu yote, aisome katika sayansi, aisome katika jiografia, aisome katika ukulima, aisome katika uzalishaji, aisome katika biashara, aisome ile Qur'ani mpaka imkolee ile Qur'ani, huwa ni Muislamu kukubalika. Nakumbuka kiswa wakati Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahimahullah alipokuwa Masri, mmoja au wawili katika wanawake waliwahi kujifungua watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Ikawa huyo mtoto wa kike ni wa nani na wa kiume ni wa nani? Wakati huo mambo ya DNA bado wakati huu. Sasa wakawa wanafikiria wale madaktari, ni vipi mtoto wa kike atakuwa ni wa nani na wa kiume atakuwa ni wa nani? Wakasema tumtafute msomi aliyosoma Qur'ani ambaye amebobea ndani ya Qur'ani. Haraka wakamwona Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahimahullah, wakaambia hebu tusomee aya tusaidie tufanyeje. Pale pale Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi akaanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Qur'ani yasema kwamba mwanamume ana mfano wa mafungu ya wanawake wawili. Wale madaktari akaambia hatukukuita kurithisha, Tumekuita twataka wa kiume ni wanani na wa kike ni wanani, tueleze. Akaambia aya itafanya kazi. Itafanya kazi namna gani? Akaambia naam, toeni maziwa ya mama huyo na mama huyo, maziwa ya mtoto wa kiume yatakuwa ni mazito mara mbili kuliko mtoto wa kike. Ikawa lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Qur'ani imetatua matatizo ambayo yanatokea katika umma, yanatokea kiuzazi, yanatokea kisiasa, yanatokea kisaikolojia, yanatokea kisampuli. Qur'ani ndio suluhisho peke yake ambalo linaweza kutatua matatizo. Ombi langu kwa umma uliokusanyika hapa, usomaji wa Qur'ani tusiwawachie watoto peke yao, hata sisi wazee tusome. Leo niwape mfano kina mama, kina baba mliohudhuria, ikifika baada al-maghribi tunaona magari mengi chini ya vyuo vikuu, watu wasoma majisteri, alhamdulillah, Mungu abarikie, wanasoma PhD, wanasoma watu wazee. Utaona hivi sasa ikifika magharibi, pita katika vyuo utaona vigari vingi vimepakipaki kwenye vyuo, wanasoma majisteri. Kwa hivyo tufanye hivyo hivyo wazee, ikifika magharibi vigari vya msikitini tuisome Qur'ani. Mnafahamu eh? Tuwe msikitini vile vigari vipaki, tusome Qur'ani, maana Qur'ani ndiyo suluhisho la kila kitu katika maisha yetu. Sisemi tuwe maimamu sote, kuwa daktari, kuwa injinia, kuwa mkulima, kuwa, lakini tuisome Qur'ani ili iweze kusaidia maisha yetu na kubadilisha uhai wetu. Wapendwa Waislamu wasikilizaji na mliohudhuria kwa wakati huu, leo si siku ya khutba ya mashehe, ni siku ya kutoa zawadi kwa watoto. Napenda kusema hivi, wazazi mliohudhuria, baada ya zawadi hizi mkifika nyumbani muongeze nyingine hizi ambao wasimamizi wetu watatoa. Baada ya hizi kina mama, kina baba mliohudhuria, tuongeze nyingine ili watoto wetu waingie moyo wa kuisoma Qur'ani. Ustadh Sheikh Juhudi, simama juu uchukue kipaza sauti chako ili tupate nafasi ya kuweza kuangalia wale wanaotukimbiza wamejiandaa kiasi gani cha kuweza kuwafurahisha watoto. Nyinyi wenye kukimbia tumewaona mnakwenda mbio, na bila shaka wenye kuwakimbiza nao wana kazi kubwa wameifanya, ambao sote roho za tudeka deka kuangalia kunani kwenye boksi, kunani kwenye mfuko, kunani. Basi ni wakati watoto kwenu watulivu, wazee mliohudhuria kuweni makini ili tufike kwenye kilele cha hafla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran mufti wetu kwa kalima ambayo umetupa, itaishi na sisi katika nyoyo zetu ndani ya mwaka mzima. Alhamdulillah, twaja katika lengo la hafla ambayo ni kutoa shahada na zawadi kwa wanafunzi ambao wamefaulu katika mitihani yao. Na leo alhamdulillah mambo ni mazuri kuliko siku zote. Kuna zawadi za wasimamizi wetu kama kawaida, kuna zawadi za wanafunzi wetu former students. Waona kule wanashughulika wanaume, wanawake, wanaume. Hawa ni wale wanafunzi wetu wa zamani, leo jukwaa wamelitawala. Alhamdulillah, wamekuwa na sisi kwa hafla hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mwisho wana zawadi zao watazikabidhi hapo inshallah taala. Tukianza kutoa shahada, Mufti na Sheikh Badr mtachaguana, yani akabidhi shahada hizi watoto wetu. Tutaanza na shahada za ibtidaia. Tulikuwa na wanafunzi watano, lakini tukawafanyia majaribio ya mtihani kabla ya kufanya mtihani wa shahada. Mmoja ndio kidogo alifanya vizuri, ndio akafanya mtihani wa shahada ya ibtidaia, naye ni yule mwanafunzi ambaye antusomea khutba ya Kiarabu sehemu ya mwisho, Odan Abdul Rashid, apokea shahada ya ibtidaia.
Tafadhali tukukuta ukimbia haraka. Ewe Bwana Abdurrashid, mwisho akatuachia zabiyat al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq. Namba 1. Alafu twaenda kutoa shahada za mutawasit. Kulikuwa na wanafunzi wanne na wote wamefaulu alhamdulillah. Mwanakombo Sheikh Juhud, yeye achukua shahada ya mutawasit na shule yuko form 4. Fanya tafadhali, kuja chukua shahada yako na zawadi zako. Naam. Kisha aliyefuatia ni Naima Ramadhan Nasir, huyo apokea shahada ya mutawasit na shule yuko form 3. Mashaallah. Kisha ni Mwanasiti Rajab apokea shahada yake na bado endelea na masomo yake ya shule, hajaanza secondary. Wanne ni Kalia Abdu. Kalia Abdu achukua shahada ya mutawasit, huyo ni Mwanasiti.
Safina, Safina, eleza.
Dada Mwanasiti ni huyo watatu. Kisha wanne ni Kalia Abdu. Hao ndio wanafunzi wetu kwa kipindi hiki wamepokea. Naima yuko. Babake yuko wapi? Sheikh Ramadhan Nasir, babake yuko wapi? Kidogo ni mgonjwa, juzi alifanya operation. Fanya operation. Babake yuko wapi? Kalia Abdi. Kama alivyosema Mufti, waliosoma wengi ni wanawake na waliofanya vizuri pia wengi ni wanawake. Mashaallah. Kaja katika Alfasl Awwal Almutawassit, wa kwanza alikuwa ni Ramadhan Juma. Kimbia tupokee zawadi zako. Kamwita mzee wetu mtaa Sheikh Ali Rashid aje akabidhi watoto wetu zawadi zao. Ramadhan Juma awal mutawassit form 1 na shule pia yuko form 1, form 2, madrasa form 1, shule form 2. Naam, Abdullah Hassan Nyando, shule yuko form 1, madrasa pia yuko form 1. Karibu. Isudin Muhammad. Naam, Isudin Muhammad yuko form 2 na hapa yuko form 1. Mashaallah. Mbunge wetu wa Changamwe amekuja wakati wa kutoa zawadi. Bila shaka ana zawadi nzuri pia ameziandaa, atazitoa. Shukrani. Mzee Rashid, pumzika chini. Haya. Tuje al-fasl awwal al-ibtidai. Mheshimiwa wetu karibu. Najua umevunja mengi mpaka ukafika hapa. Mbaruk Muhammad al-fasl awwal number 1. Atakayetoa zawadi hizi Ustadh Haj, pale tafadhali. Ustadh Haj. Number 2 Mwanakombo Suleiman. Mwanakombo Suleiman, pokea zawadi zako. Sihama Isa number 3. Mwalimu Haji utaendelea kupeana zawadi za fasufani. Alfasufani alibtidai wa kwanza Sumaiya Muhammad Karayu, tunamuita hivyo madrasa. Sumaiya Muhammad Karayu bado inaendelea. Number 2 Fatma Abdul. Number 2 Amina Badi, Amina Badi number 2. Namba 3 Abubakar Sheikh. Namba 3 Abubakar. Tendelea Mwalimu Haji kwa sababu umekaa sana pale. Alfasl Thalith alibtidai Habib Abdul. Habib Abdul number 1.
Namba 2 Alfasl Thalith Alibtidai Fatma Abdul. Fatma Abdul. Namba 3 Alfasl Thalith ni Fatma Omar. Fatma Omar. Tunafukuzana wakati, fanya haraka. Tunaenda katika kitengo cha Alfasl Rabi, huyo ni Fatma Omar namba 3, Alfasl Thalith Alibtidai. Tunaruka hapo tunaingia darasa la 4, Abdullah Muhammad number 1, number 2 Aisha Matano, Abdullah Muhammad number 1, number 2 Aisha Matano, number 3 Siam Abdussalam, Siam Abdussalam, Siam Abdussalam, Siam Abdussalam, number 3 Al-Fasl Rabi, Siam Abdussalam. Aisha Matano number 2, number 2, number 3 Siam Abdussalam. Al-Fasl Khamis. Haya, mwalimu Haji tutapumzisha, tutamuita Ustadh Suleiman. Number 1 katika darasa la 5 Naima Muhammad, Naima Muhammad. Namba 2 Hawa Muhammad, Hawa Muhammad alisomea khutba ya Kiswahili. Namba 3 Zaitun Hussein alisomea khutba ya Kiarabu sehemu ya kwanza, Zaitun Hussein. Yahya, kuna zawadi zako hapa kabla Sheikh Muhammad hajafunga jukwaa hili. Njoo hapa tupate Sheikh Muhammad na kwa ni final. Al-Fasl Khamis wa kwanza ni Naima Muhammad, wa pili ni Hawa Muhammad, wa tatu ni Zaitun Hussein. Zaitun Hussein. Naam. Naam. Alhadhirun, tutampa kiasi dakika moja Yahya baada ya wale wanafunzi wetu wa zamani, kalima moja kidogo, yani zawadi zako inshallah, alafu turudishe kule tukamilishe inshallah.
Salamu alaikum. Nilikuwa sina la kuongea, lakini alhamdulillah nashukuru tumekuja pamoja wanafunzi ambao tumepitia Madrasatun Nur. Wengi wetu watu wamekuwa, watu wamesafiri. Alhamdulillah tumekuja pamoja kwa muda mfupi na tumeweza kuchangisha pesa taslimia 65,000 within one week. Yeah, sababu ya shughuli ya leo, na pia tunataka tupanuke kiasi, na pia ningependa kuwashukuru watu maalumu kama kina Nimo, Yasin, kina Mariam, watu wengi, Nasra, Rahma, kina Yusuf ambapo wamejitokeza mbele. Kuna Safina, wako wengi, majina ni mengi, lakini alhamdulillah nashukuru vile tumejitokeleza, na alhamdulillah mpaka sasa naona mambo yameenda kheri. Ni hilo tunashukuru. Yeah, na mazawadi zangu nitapeana madrasa ambapo tulikuwa tumechangisha tena, tumetoa ya wanafunzi wote tuwapatie madrasa.
Inshallah taala. Sheikh Muhammad, nafasi ni yako, tukamilishie inshallah.
Ulama din, Sheikh Shaban, Sheikh Fadlu, ulama wengine ambao majina zao kidogo nimewatoka, wazee, mgeni wa heshima leo tumempata MP wetu Bwana Mwinyi, karibu sana. Wageni wetu wa heshima, ndugu zangu, kina mama, students wa Madrasatul Nur Changamwe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, hakika ni furaha kubwa na furaha mara hii imezidi zaidi. Alhamdulillah, tulikuwa tumepata kiwanja mzuri kuliko awali, na alhamdulillah pahali mzuri. Vile vile naona former students ambao wamejitokeza mara hii, na hii inaonyesha kwamba wanayo ile appreciation kwamba wametoka kwenye madrasa na hao sasa wamekuja pamoja na kupebe, na hii kitu ambayo watu kidogo ndio wanayo ile ihsani, wanaweza kusaidia namna gani, na hiyo jambo kubwa sana alhamdulillah. Kwa niaba yangu nataka kutoa shukrani sana kwa nyote mliohudhuria, na shukrani zaidi zaidi ni kwa walimu wa madrasa yetu wa Msikiti Nur Changamwe kwa kazi ambayo kubwa wamefanya. Kwa niaba yetu ninataka kuwaita moja moja na kuwapatia zawadi yao, na kwa hakika hii zawadi ni kitu kidogo kwa ile kazi kubwa wanayofanya. Sisi tunawafanyia dua Allah ajaze khair zaidi hii. So bila kupoteza wakati, tutaanza na walimu wadogo. Tafadhali waje haraka haraka wachukue zawadi zao. Walimu wasaidizi, sorry. Tutaanza na Isaac Yusuf. Isaac Yusuf, Badru Salat, Abdallah Juma, Abdullahi Bishar. Mwanakombo Sheikh, nataka mtu ndugu yake amchukulie. Mwana Siti Rajab, Maimuna Ibrahim na Mwana Juma Rajab. Walimu saidizi mwingine ni Kali Abdi na Mami Ramadhan. Hao wasaidizi shamaliza sasa. Bado Shaban. Nakuja kwa walimu Ustada Maryam, mwalimu mwenzake aje amchukulie. Ustad Muhammad Mwijuma, Ustad Muhammad Bachu, Ustad Ramadhan, na mwisho kumkaribisha Headmaster Imam Sheikh Badru, Sheikh Imam wetu Juhudi inshallah, na bwana MP ndio atampatia zawadi yake inshallah. Takbir, takbir, takbir. Alhamdulillah, hapo ndio nimekuja kwa kikomo yangu. Nataka kuwashukuru nyote. Alhamdulillah, attendance ni mzuri sana kuliko mwaka uliopita. Alhamdulillah, kazi kubwa imefanyika.
Vile nimesema, wale former students pia wameleta zawadi yao. Tamwachia mic kwa Sheikh Juhudi, yeye ndio ataweza.
Shukrani. Zawadi za walimu waliopewa ni wanafunzi wao wa zamani ziko hapa, tutapata. Sasa ni wakati wa MP wetu naye toe kalima kwa ufupi ili tuweze kutawanyika. Ananiambia amechelewa ndio kutoka katika hafla, lakini akaona afike kwa sababu ni hafla yake na ni eneo bunge lake la Changamwe. Falyatafadhal mashkuran maajuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mashekhe wetu ambao tuko nao hapa, wasimamizi wetu wa madrasa hii ambao ni Fayaz Bakers, pamoja na wazazi walioko hapa na walimu kutoka madrasa mbalimbali. Kubwa hapa ni kuwashukuru walimu wetu na kuwashukuru hawa ndugu zetu ambao wamesimamia madarasa yetu pia vile vile kwa kila ambalo wafanya katika kuistawisha madarasa hii, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na sisi walimu pia Mwenyezi Mungu atujalie tupatie nishati ya kufanya zaidi ambayo tunafanya, na wanafunzi wetu Mwenyezi Mungu pia waongoze wawe ni mfano bora katika jamii. Kimoja tu nakumbusha ambalo ni tatizo kubwa nalo tunalo mashehe wetu. Sisi twaja katika madarasa kila mwaka kuhudhuria hizi hafla, lakini masikitiko ambayo tunayo makubwa ni kwamba katika jamii kila wale wenye sifa mbovu huwa Waislamu. Ukisikia wajukuu wa bibi ni Waislamu, wajukuu wa nyanya Waislamu, wakali wao Waislamu, kila mwenye vituko vyake, waimbaji wale vituko vituko ni sisi pia vile vile. Sasa sijui ni mahali gani ambao tukosea. Sisi ndio tuambiwa tuwe na akhlaki njema, lakini utaona tukitoka katika upande wa jamii, sisi ndio Jumamosi tu kila maskani wanaokwenda ni sisi ambao tuna maboksi, tuna mambo kama yale. Basi kidogo hili jambo lanitia wasiwasi. Je, ni sisi walimu wa madrasa ndio labda tukosea, ama ni sisi wazazi ndio tukosea, ama sote, ama ni wapi ambako? Lakini nataraji itakuwa zaidi ni upande wa wazazi. Wazazi tujaribuni hawa watoto wetu, mbali na kuwapeleka madrasa, na pia sisi tukae nao karibu, tusiwaruhusu kukaa nje baada ya salatul isha pasi na sababu, na pia tuwafunze hizi akhlaq, maanake ndani ya majumba pia vile vile. Alafu pia Waislamu tuwahusiwa tufanye biashara, lakini ukiangalia katika biashara zote sisi hatumo, sisi ni watumiaji kila mahali hatumo. Kwa hivyo tufanye bidii pia, watoto wetu tuwafundishe wafanye biashara, hata kama ansoma lakini umeona hajapata kazi, afanye biashara, kwa sababu biashara ni baraka pia, kama tulivyoona masahaba zetu. Basi kwa hayo machache, napenda kuwatangazia siku ya Ijumaa tutakuwa na mpango wa basari kule Ahmed Chahame Technical Institute kuanzia saa 3 mpaka kama saa 4:30 tutakuwa tumemaliza, na kila mmoja atakapokuwa amepata cheki yake, sisi pia tutakuwa tumefurahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na walimu wetu Ustaz Juhudi, nakuletea shilingi 20,000 bana, zawadi ya walimu wako. Nikishika chini nitakutumia kwa M-Pesa, ukizipata utawaambia chapata. Na mimi nilikuwa naona zamani Ustaz Juhudi alipenda, niliposema nampokelea mimi namchukulia, akisema usimchukulie. Lakini najua alipenda, ni vile tu senti kidogo zina balaa. Otherwise tunashukuru jamani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran, jazakumullah khair.
Shukrani mheshimiwa wetu kwa kalima. Inshallah ilipobakia ni dua ili tuwahi maghrib. Mufti.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.